Kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu tumefika hapa salama. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha ukamilifu wa jambo hili. Ujue kwamba mwaka jana mwishoni mwa mwaka kulikuwa na maagizo kwamba ifikapo Julai treni hii imeshafika Dar es Salaam. Amiri kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Sasa tulianza mwanzo, najua waandishi wa habari walikuwa wanauliza kwa nini mmeanza Dar Morogoro. Ilikuwa ni mwanzo tu, lakini hasa maagizo yetu ni kufika hapa. Sasa leo hii ni pre, unaita nini pre start. Lakini launching itafanyika rasmi na Mheshimiwa Rais mwenyewe ambao mtatangaziwa tarehe hivi karibuni. Nisinge nafikiri msemaji wa wizara atazungumza hayo. Tutakuwa sasa hiyo official launching. Lakini meanwhile sasa hivi tutakuwa tunaendelea na pre nini. Jioni tutakuwa na treni inarudi saa 11:30 hapa na treni nyingine toka saa 1:10 kuja huku jioni. Kwa hiyo tutapishana. Na ilikuwa tufike kidogo kama kwenye dakika, ilikuwa tufike hapa saa 3 kama dakika 20 kama na nusu saa hivi. Lakini treni ya kwetu ya kutoka hapa tumechelewa kupishana nayo. Kwa hiyo tumesubiri karibu nusu saa maeneo ya Morogoro kwa ajili ya kupishana. Si jambo baya kwa sababu safety kwenye treni ni kitu cha kwanza. Lakini tunavyozidi kwenda tuanza ku improvement. Mwanzo obvious unakuwa ni mgumu kidogo. Kwa hiyo lakini all in all safari yetu imekuwa ni nzuri. Turbulence ni vitu vya kawaida kwenye safari. Lakini kadri mtu unavyozidi kwenda improvement, madriver atakuwa na improve, then tutabakia kama tulivyoanza Dodoma nini Dar Morogoro na yenyewe ilikuwa hivi hivyo kwamba tunachelewa, mbona umetuambia nusu saa lakini tunafika na dakika 50. Lakini sasa madriver wameshakuwa improvement, tutafika exactly ile express na nusu saa. Na hii tunaanza taratibu, lakini baada ya improvement zitatokea baadaye tutakuwa na perfection. Lakini all in all safari imekuwa ni nzuri sana. Tumesafiri na viongozi mbalimbali, inawezekana hamjawaona kwa macho, wamevaa nguo za kawaida. Mimi nimevaa suti inaonekana. Lakini tuna viongozi mbalimbali tunasafiri nao. Na wananchi mwitikio ni mkubwa sana. Treni imekuja imejaa watu takriban 1000 wakuja hapa. Na treni ya jioni naambiwa imejaa. So watu wanapiga simu kuulizia tickets zimeshajaa tayari. Ya kuondoka jioni, lakini hata ya kesho na yenyewe imejaa. Kwa hiyo ni kitu cha kushukuru Mungu kwamba Watanzania wa mwitikio ni mkubwa sana. Tulifikiri labda mwitikio utakuwa ni kwa Dar es Salaam Morogoro tu, lakini na kwa watani zangu hapa naona mwitikio ni mkubwa. Kwa hiyo sisi kitu kikubwa kama TRC ni kujipanga kwa ajili ya kuservice Watanzania. Ndio kitu muhimu zaidi. Na hilo tumejipanga. Tumeanza na safari mbili, kwa maana mbili zinashuka, mbili zinapanda. Kama tulivyoanza Morogoro. Morogoro tulianza na safari mbili zinapanda zinashuka. Baadaye watu wakasema hapana, tuongezee, tukaongeza, tukawa na safari nne zinapanda, nne zinashuka. Kwa hiyo na watu wa Dodoma hapa tumewabipu. Wakitupigia tunawapigia. Kwa sababu kama pamoja kwamba ni treni nasema ya umma, lakini lazima tuiendeshe kibiashara. Huwezi kuleta treni tu na watu wawili wakarudi watu wawili, hapana. Tunaangalia soko, watu wanavyokuwa response. Tukiona response ni kubwa, tutaongeza mabehewa, tutaongeza treni na trip zitaongezeka. Lakini tunaangalia, nafikiri mwezi mmoja hivi tutakuwa tumeshajua trend. Yaani wiki tatu za mwanzo tutakuwa tumeshajua trend ya watu. Kwa mfano, kwa Dar es Salaam Morogoro tunajua sasa hivi watu wengi ni kuanzia Ijumaa mpaka Jumatatu. Treni zetu tunakuwa mpaka watu wanakosa siti. Lakini kuanzia Jumanne mpaka Alhamisi inakuwa low season. Unaweza kutoka na watu 500, treni itakiwa kuchukua watu 1000. Watu 600, 700 inakuwa iko full. Kwa hiyo na huku tutaangalia trend, na tuliambiwa kwamba actually watu wengine actually ni wa Dodoma. Wanatoka Dar es Salaam wanashuka Morogoro, wanaingia kwenye mabasi wanakuja hapa. Kwa hiyo inawezekana kwamba baada ya kuanza kuja Dodoma watu wa kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro wakapungua. Lakini tutaangalia trend itaendaje. Ya, nafikiri niishie hapo, lakini kama kuna maswali mniulize, nitaweza kuiaddress.
Ndugu waandishi, maswali.
Lakini kama nilivyosema, mtapewa rasmi tarehe ya kulaunch, official launching. Yeah. Shukrani sana. Shukrani. Basi nawashukuru sana, asante.